Naendelea kuongea na watu. Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri. Sasa tumejua wewe ni nani mzuri, umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua.
Wow, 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 ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in to yet this another episode. Mambo inaendelea kuwa moto zaidi zaidi zaidi. Na sasa Rigathi Gachagua ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kukasirika na kufichua siri nzito ambayo imepelekea yeye tena kuwa na maisha yake kuwa hatarini. Huku Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba mambo ya Adani yeye ndiyo yalichangia yeye kutolewa ofisini. Anasema ya kwamba mara moja alipopata kuzungumza na Wakenya na kuambiwa ya kwamba Wakenya hawataki mambo ya Adani, aliweza kufanya uchunguzi wake, na baada ya kufanya uchunguzi wake aliweza kumwita Rais William Samoei Ruto, wakaketi chini, wakapata kikombe cha chai, kisha akamwambia ukweli kwamba mambo ya Adani ni si mambo mazuri, kwamba yeye kuchukua kuuza airport, Jomo Kenyatta Airport kwa Adani for 30 years, hiyo si mambo sawa, hiyo si mambo mzuri, kwamba hiyo JKIA ni mali ya wananchi na inapaswa kuheshimiwa. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya maoni ambayo Rigathi Gachagua aliweza kutoa siku hii ya leo akiwa katika kanisa moja pale yale maeneo ya Mlima Kenya. Kwa hivyo pia tuliona Rigathi Gachagua akiwa mtu mwenye kulipiza kisasi, akisema ya kwamba sasa ameshajua kwamba anadili na nani na atapambana na yeye inavyofaa. Na pia tunaona pia Rigathi Gachagua tumeweza kusikia akisema ya kwamba sasa atapambana, atamenyana na Rais Uhuru William Samoei Ruto, watamenyana na yeye kisha watajua simba ni nani na ni nani ndio anapaswa kuwa anamiliki maeneo yale ya Mlima Kenya. Kwa hivyo msikilizaji wangu, ni baadhi tu ya hisia ambazo tumeweza kukua tunazichukua pale hivyo, tunazichukua pale kutoka kwa watu tofauti tofauti tuweze kupata maoni yao kulingana na masuala haya. Pia vile vile Rigathi Gachagua ameweza kufichua siri nzito sana, siri kuhusiana na mambo ya ubomoaji wa manyumba ya makazi iliyokuwa ikifanyika hapo miezi iliyopita. Na pia ameweza kusema kwamba hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa iliyochangia yeye kutolewa afisini, kwani anasema kwamba mashtaka ambayo aliweza kushtakiwa nayo ni kwamba aliweza kumwambia Rais William Samoei Ruto ukweli, na pia akaweza kuwa anapinga maendeleo ya serikali, na basi hivyo ikachangia yeye kutimuliwa afisini. Ni haya tu baadhi ya maoni, msikilizaji wangu. Pia tumeona Rigathi Gachagua akiwa ni mtu mwenye hasira sana, akiwa na hasira nyingi sana, na pia Rigathi Gachagua ameamua kuwa ataendelea sasa kumwanika William Samoei Ruto na kuanika uovu wote na uchafu wao wote. Haya tu ni mambo ambayo tumeweza kuyazungumzia, ambayo ameweza kuyazungumzia akiwa pale maeneo ya Mlima Kenya katika kanisa moja pale. Na pia tumeona akiwa anamnyoshea kidole cha lawama sana pale Rais William Samoei Ruto na kusema ya kwamba sasa aliweza kudanganya Wakikuyu pale, akaweza kudanganya watu wa Mlima Kenya pale ya kwamba watakuwa wanafanya kazi pamoja, na baadaye baada ya kupiganiwa na kupata na baada ya watu wa Mlima Kenya kumpigia upato Rais William Samoei Ruto imeweza kubainika kwamba ilikuwa tu ni njama iliyochezwa, ilikuwa tu ni kadi iliyochezwa na kwamba mambo hayatakuwa sawa. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameamua kuweza kuenda kipekee yake na kuweza kuendelea kufanya awareness reach out na kwamba anaweza kujipanga. Vile vile tumeona pale Rigathi Gachagua akiwa si mtu mwenye furaha, kwani mambo yaliyokuwa yakiendelea pale yalikuwa ni mambo ambayo yanaweza kutisha sana na pia kuweka pia moyo wa mtu unaweza kuwa unadunda dunda dundundu pale. Vile vile msikilizaji wangu, unavyotazama hizi picha unazozitazama ni picha tu, ni baadhi tu ya picha ambazo tumeweza kukuletea ana kwa ana, moja kwa moja pale, tukiweza kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ameanza kufanya mipangilio yake ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka wa 2027 basi ataweza kuwa amejua ni vipi atajipata kwenye serikali ama ni nani atakayeshikilia mkono wake na kuweza kumkampenia na kuweza kumpigia debe na kuweza kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wamempigia upato kiongozi huyo. Basi sisi tunapoendelea kuwa hapa studioni hatuna budi ila kukupa fursa wewe msikilizaji wetu uweze kutupa na maoni yako, uweze kutupa hisia zako. Una hisia gani kufuatiana na haya madai ya kwamba haya madai ambayo yanaendelea kuhusiana na Rigathi Gachagua na aliyekuwa bosi wake William Samoei Ruto? Basi msikilizaji, haya yote tutakuwa tunayajadili haya na mengi tutakuwa tunayajadili hapa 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 ndani ya studio zetu za tRUEmax Ke. Usikonde, usiende mbali, kwani bado mengi ambayo tunafaa kuwa tunajadiliana. Wacha tuende madukani kidogo tukapate glesi ya maji ama kobo la maji. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia mengi sana, tutakuwa tunazungumzia mengi kuhusiana na haya mambo ambayo yanafanyika katika taifa letu la Kenya. Msikilizaji, kufikia hapo, maybe ukiwa na swali unaweza kuwa unataka kutuuliza, unaweza kutuwekea pale katika commenting section, tutakuwa tunaziangalia alafu tutakuwa tunakujibu vile inavyofaa moja kwa moja. Haya, ni hayo tu msikilizaji wangu. Pia naona masaa pia ndio hiyo imeenda, naambiwa kwamba masaa ya kuchomoka studioni pia imefika, tunafaa kuwa tunaondoka, na tukiondoka tunasema ni aje, wacha baraka zake Mwenyezi Mungu zibaki nawe na ziweze kukulinda siku zote, uweze kutimiza ndoto zako. Asante na Mungu akubariki.